Tofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika.
Wachezaji wenye ulemavu wa timu ya taifa ya mpira wa meza wa tenesi chini ya umri wa miaka 18, Pendo Zengo na Monica William, wamezungumzia uzoefu waliopata wakati wakiwa katika kambi maalum ya kuendeleza mchezo huo iliyopo Afrika Kusini. Kambi hiyo ilihusisha vijana wenye ulemavu chini ya umri wa miaka 18, ilifanyika Septemba 21 hadi 24, ikihusisha washiriki kutoka nchi za Ghana, Botswana, Tanzania na mwenyeji Afrika Kusini. Zengo anayesoma shule ya sekondari ya Jangwani na William kutoka shule ya msingi ya Jeshi la Wokovu jijini hapa walieleza hayo wakati wakitoa shukurani zao kwa kampuni ya uzalishaji ya vifaa mbalimbali vya ujenzi ya ALAF ambao walifadhili malazi na tiketi wakiwa nchini humo.
Jina langu naitwa Pendo James, nasoma Jangwani Sekondari. Mimi ni mmoja wa wachezaji wheelchair tennis hapa Tanzania. Tumepata fursa kwenda kushiriki South Africa. Tunashukuru sana kwa umoja wenu ALAF ikiongozwa na Mr. Dipti. Tumeshukuru sana kwa hili, mmetufanya kuwa familia moja hapa ALAF. Pia kwa yote tunashukuru, najua mmejitoa kwa vingi, mmeonyesha upendo wetu, mmeonyesha upendo kwetu sisi. Na pia tulivyoenda kule tumejifunza mengi sana katika michezo. Tumejifanya kujiona katika moja ya watu sisi walemavu. Alafu pia tumejifunza mengi katika michezo, mengi sana katika kucheza, tumejifunza mengi katika mbinu za michezo.
Naitwa Monica Boniface, nasoma shule ya msingi Jeshi la Wokovu, nasoma darasa 6 na miaka 12. Tulipoenda nimejifunza vitu vingi na pia nimezoea. Nimejifunza kucheza vitu vingi, nimeshirikiana na wenzangu na nimejitahidi pia. Asante sana ALAF kwa ushirikiano wenu mliotuonyesha kwetu.
Riziki Salum ambaye ni kocha wao aliyeambatana na wachezaji hao katika kambi hiyo aliishukuru kampuni hiyo kwa msaada huo, akisema kambi hiyo imewasaidia Pendo na Monica kuimarika kimichezo.
Mimi naitwa Riziki Salum, ni kocha wa mchezo wa wheelchair tennis Tanzania. Kwanza nashukuru wachezaji tennis wa ALAF ndio walitusaidia sisi mpaka tumefika South Africa, baada ya kuja kuongea na Mr. Vigilante kwamba mchezo wetu ni mchezo mkubwa, lakini unasuasua kwa sababu tunachangisha bakuli, lakini mkurugenzi akasema haiwezekani, sasa tunataka tukusaidie tu promote mchezo, na sisi tunashukuru sana kwa kututoa kwenye jamii kusupport mchezo wa wheelchair tennis. Na tuna wachezaji wengi wakubwa Tanzania ambao wanafanya vizuri katika game ya wheelchair tennis, lakini tatizo kubwa ni upande wa sponsor. Kwa mfano 2017 Tanzania ilishiriki qualify katika mashindano ya World Cup Italy, na 2018 Tanzania ilienda mashindano ya Sweden na kote ilifanya vizuri, lakini changamoto kubwa ni sana zaidi ni katika sponsor.
Ofisa rasilimali watu wa ALAF Petro Kapembwa amesema uongozi wa kampuni uliguswa na wachezaji hao.
Na kampuni ya ALAF ilikutana nao baada ya Mr. DP ambaye ni CEO wa kampuni ya ALAF, kwa sababu ni mtu wa michezo sana, anapenda sana kujichanganya na watu. Alivyoona wanashiriki katika mazoezi kupitia kwa kocha wao, ndipo hapo alipokuwa engaged, akawa amepata hamasa ya kuweza kuwasaidia. Na alivyopata mazungumzo nao wakajadiliana vizuri, akaona kuna haja ya kuwasupport kwa sababu hawa ni wahitaji na vivyo ni sehemu ya jamii yetu. Na kwa kuwa mambo ya kurudisha sehemu ya mapato ya kampuni ni sehemu ya utamaduni wa kampuni ya ALAF, hivyo aliona ni jambo jema na hakusita kuweza kuchukua hatua ya kuweza kuwasupport hawa vijana wawili, kuweza kuwalipia tiketi na gharama zote za michezo pamoja na maradhi na mahitaji mengine yote. Kwa hiyo aliwalipia tiketi ya kwenda South Africa kwa ajili ya kwenda kukaa kwenye kambi ya mafunzo, ikiwa ni sehemu ya kuwaendeleza katika vipaji vyao vya michezo, ili baadaye waweze kuwa lulu na mabalozi wazuri katika michezo ya tennis kuliwakilisha taifa letu la Tanzania.
Subscribe MCL Digital.